Mimi pamoja na timu yangu hapa leo tumekuja kwenye shule ya msingi Ufukoni ambapo tumekuja kutoa elimu juu ya ukatili wa kijinsia kwa watoto wa shule ya msingi Ufukoni. Sisi taasisi yetu ya Women and Youth Voice Foundation, kwanza mojawapo ya dhima ya taasisi hii ni kuweza kutoa elimu kuhusu masuala ya sheria kwenye mambo mbalimbali, lakini pia tuna dhima ya kuweza kutoa elimu kwa wenye ukatili wa kijinsia, na ndicho ambacho tumeweza kukifanya leo kwenye shule hii ya Ufukoni. Kwa hiyo tumekuja na tumepokelewa vizuri, tunashukuru uongozi wa shule hii na tumeweza kutoa elimu kwa watoto wa kike pamoja na wa kiume. Pia tumeweza kuwafundisha kwamba ni mambo gani ambayo yanaashiria ukatili wa kijinsia, lakini pia tumeweza kuwafundisha madhara ya ukatili wa kijinsia, lakini pia tumeweza kuwafundisha watoto wetu kwamba iwapo mtu akafanyiwa ukatili wa kijinsia ni kitu gani ambacho anapaswa kukifanya. Lakini pia licha ya kuweza kuwafundisha watoto hawa wa shule ya msingi Ufukoni kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini pia tumeweza kuongea nao kuhusu ndoto zao. Na tumeamua kuichagua shule hii ya primary kwa sababu kumekuwepo na wimbi kubwa sana la masuala ya ukatili wa kijinsia kwa watoto wadogo. Ukiangalia hata sasa hivi kesi hizi zimeongezeka kutokana labda na ulimwengu wa sasa hivi umebadilika. Kwa hiyo watoto wadogo wamekuwa ni wahanga. Na kama taasisi sio kwamba tutafanya kwenye shule za msingi tu, hapana. Tumeona tuanze na shule za msingi, lakini pia tutaweza kwenda kwenye sekondari na pia na watu wengine, kwa sababu ni elimu ambayo tunatarajia kuitoa kwenye jamii yote ya Kitanzania.
Katika hili somo mimi nimejifunza aina za ukatili, madhara ya ukatili na vitu gani ambavyo naweza kufanya ili kumsaidia mtu aliyepewa ukatili. Na pia nimejifunza mfumo dume. Kwa mfano, mtoto wa kiume anaweza akawa anapewa nafasi kubwa kwenye familia kiasi kwamba mtoto wa kike akitoa wazo, hata kama ni kitu cha msingi, aonekana ametoa kitu ambacho hakieleweki, lakini akiongea mtoto wa kiume mawazo yake yanakubaliwa. Lakini pia nimejifunza ni mahali gani naweza nikaenda ili kutoa taarifa na kupata msaada.